Okay, Azam hawana discipline ya mchezo. Unaelewa? Yaani Azam baada ya kupata ile goli la pili wakaleta dharau, wakahisi mechi wameimaliza. Kilichowafanya Yanga washinde ile mechi ni ambavyo mpaka nafasi sasa hivi walivyo. Sio kwamba wako bora sana kwa maana ya uwanjani, isipokuwa wana spirit sana. Yaani Yanga wanajituma. Na hiyo wakiitumia Simba leo wanaweza wakafanikiwa. Yaani wanavuja sana jasho.
Kwa hiyo
Yaani mimi siwezi kumsifu Gamondi, siwezi kumsifu sijui Aziz Ki, namna ambavyo Yanga wamecheza jana. Walijitoa wote kwamba hii mechi tunahitaji kushinda.
sasa ile spirit ndio benchi la ufundi.
Hapana, spirit ni ya wachezaji wenyewe.
Kwa hiyo vipi, mtume email Yanga watumie mechi jana muangalie kabla mechi yenu. Si umesema waige?
Hapana, si kwa maana hii. Kuigana tu tunaigana sana. Mbona wametuiga kwenye Yanga Day nini? Kwani kuigana sisi tunaigana bana. Kwa hata tukiiga hicho itakuwa kwanza. Umeelewa? Lakini kiukweli Yanga walivyocheza jana mimi waliniimpress sana. Yaani namna ambavyo walikuwa wanashambulia, walikuwa yes, maana yani kwa jana mimi walinivutia sana.
Walicheza vizuri sana. Hali ya upambanaji.
Kama amejipata. Aziz Ki ni mchezaji mzuri tangu kitambo sana. Muda mrefu tu. Yaani tangu amefika hapa. Sema mashabiki huaga hawataki kuamini kwamba kuna wakati mchezaji anakuwa achezi, yani kwa kiwango ambacho ona, lakini mchezaji yes, yani ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa.
Kuna zile off and on, yeah.
Yani mimi si kwamba eti kwa mechi ya jana tu. Aziz Ki ukimpa space ni mchezaji hatari mno. Mno.
Sana.
Yani ukimpa space. Yani wewe ukicheza naye mbali tu ni mchezaji hatari sana. Na hiyo ndio ambayo Azam jana imewahukumu. Walikuwa wamempa nafasi sana acheze.
Kichwa.
Yani kwa Yanga jana ni mashambulizi yote yalikuwa yanaelekea kwake. Yeye na yule nani huyu Max Nzengeli.
Max.
Max
Yani wangejitahidi kuwabana wale, basi mechi walikuwa wanaimaliza vizuri.
Shughuli ingeisha. Kwenye wewe ni kocha.
Yes.
Kwenye eneo la kiungo kuna balaa kubwa kweli kweli pale.
Naam.
kuna bato nzito mno.
Shughuli ilikuwa si nzito, zimetembea kadi pale, vimepigwa viatu, kila kitu kilikuwepo.
Naam.
Sasa mwanangu Bajana, kile kiumbe hatari. Kile chuma. Jana Bajana Aucho, si ndio? Pamoja na Akaminko.
Yaani kulikuwa kuna bato ya man to man pale kati.
Na Faisal pale.
Kuna muda vilikuwa vinatembea viatu vya chini chini, viatu vya juu juu.
Yaani ulikuwa unaona kama cheche hivi.
Faisali mwenyewe, Faisali alipeleka kwa Aucho na Mudathiri.
Yes.
Mudathiri ya.
Bado ilikuwa si mchezo. Kama kocha, kitu gani kilitokea jana pale? Yaani kitu gani ambacho kilifanya eneo lile likawa lina utamu kwa kiwango kile?
Yani kwa maana ambavyo mechi approach wote waliingia wakiwa wanajua kwamba kwa mfano kama kocha wa Azam alikuwa anaamini kwamba pale Aucho na nani na Mudathiri panakuwa pana. Kwa hiyo naye alichokifanya akamweka Bajana, akamweka na Akaminko. Na pale huyu nani Feitoto naye akasogea pale.
Feitoto.
Kwa hiyo lazima kutoka kuna yani huku pembeni pembeni ilikuwa sio sana. Lakini katikati pale kwa sababu watu wote hao ni mafundi na wanaweza kuzuia na wanaweza kupiga pasi vizuri. Mimi kwa kifupi mechi ya jana ilinifurahisha sana.
Ilikuwa game tamu, ilikuwa game tamu sana kuitazama. Omi, sogea kwenye mic hapa. Kuna jambo moja, kaa kwa Hussein hapa. Tuweze kulichambua ili tulimalize. Mimi nataka nipeleke kwenye eneo ambalo limekuwa lina utata, mmekuwa mkilizungumza. Eneo la Aziz Ki na Chama.
Ndio.
Wewe kama shabiki wa Yanga, kwa nini kila Aziz Ki akifanya jambo, inawezekana umefanya au hujafanya, kwa nini kila Aziz Ki akiperform huwa mnamleta Chama kwenye mjadala?
Ndio. Kwanza mimi binafsi huwaga mjadala si ushiriki.
Kwa nini wao ushiriki?
Si ushiriki kwa sababu unaangalia na quality ya wachezaji wawili. Ukiangalia uchezaji wa Chama na Aziz Ki, Chama ni mtu ambaye anatafuta space, anapita kwa utaratibu. Ukimwangalia Aziz Ki akikaa na mipira huwa anatembea, ana dribble, lakini Chama sio mtu wa kudribble. Chama ni mtu wa kugusa pasi na kutoa, kuangalia nani yupo kwenye sehemu sahihi na kitu gani akifanye katika sehemu sahihi. Kwa hiyo mimi katika bato la Chama na Aziz Ki, mimi nakuwa mchache sana kwenye bato hilo.
Unakuwa mchache kwa maana unaheshimu viwango vya wachezaji wote wawili.
Sana. Naheshimu viwango vya wachezaji wote wawili. Hakuna mchezaji, sijaona mchezaji mbaya kati ya Chama na Aziz Ki, ila kila mmoja anatoa kitu kinachohitajika kwa wakati sahihi. Mimi naona hapo kwangu mimi nitakuwa sawa.
Omi mtu wa mpira. Omi mtu wa mpira. Omi katisha. Yaani Omi hajaukosea adabu mpira.
Na inavyotakiwa ujue katika uzuri wa mpira ni mchezo wa wazi. Sio bao lile unachukua kitu unanamua. Ile mpira ni muscle endurance, physical body, yani body yako inabidi iwe physical. Kwa kitu cha ukiangalia mpira usiwe unazungumza kwa utashi wako unavyojua wewe. Mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo kitu kinaonekana kwenye field. Utakavyo perform kwenye field ndivyo matokeo utayapata. Kwa hiyo mimi mechi ya jana kwangu iliniimpress sana.
Ilikuwa bonge moja la mechi.
Ilikuwa bonge la mechi.
Bana,
Ingawa kwangu ilikuwa ilinipa kidogo wakati mgumu.
Ilikuwa wakati mgumu eneo gani?
Ilinipa wakati mgumu pale kipindi nishapigwa bao la pili.
Hao walivyotangulia.
Pale walivyotangulia ilikuwa hali kidogo ngumu, lakini nilikuwa na expect kwamba Gamondi ni kocha talent sana. Nilijua tu kitu gani kinaenda kutokea mbele. Kwa
Kitu gani ambacho alikifanya cha tofauti ambacho ulikuwa unakitegemea na kikatokea?
Kitu cha tofauti alichokifanya kwanza baada ya goli la pili kuingia, nadhani alimuita Aucho. Akamwambia Aucho na Pacome mna bato kubwa sana pale katikati. Kwa hiyo mfanye Faisal ashughulike sana kudili na nyinyi watu wawili. Wakati huo Clement Mzize anashuka. Na kipindi hicho hicho Pacome anatoa pasi ambazo zimenyooka kwenda kwa Clement Mzize, na Mzize hakufanya tu utulivu wake. Yaani angekuwa anapata mpira vile mpira anavyoreceive, anatoa pasi, yaani angekuwa sio mtu wa kutaka kupiga moja kwa moja, ni mtu wa kutoa pasi.
Angekuwa na utulivu wa kutosha.
Goli zilikuwa ziko 6 pale. Safi kabisa.
6.
Goli zilikuwa ziko 6 pale. Amini kwamba nakwambia kaka.
Omari kaona mbali sana. Bana Adam, safari hii inafananishwa na safari ya msimu uliopita kwamba ilianza taratibu taratibu, mara sijui EF karibu shughuli, ngoma ikatembea mpaka mwisho. Msikia pia Mudathiri anasema Yanga bingwa. So, hii shughuli ubingwa unauona, unautetea? Mbona kinyonge, nyanyua mic hiyo.
Tunautetea kabisa.
Unautetea kabisa. Kitu gani cha tofauti ambacho unaamini kimeongezeka msimu huu kwa namna ambavyo umeona na unaamini kwamba huu ubingwa upo?
Ni spirit tu ya wachezaji. Kutofautisha mwaka jana hapa.
Ivute mic juu usikike. Ehe.
Ukitofautisha mwaka jana na mwaka huu kidogo, sasa hivi wachezaji wetu wana morali kubwa na kocha amekuja Gamondi, master kweli. Yaani ukiambiwa ni master, ni master kweli. Kwa hata wewe mwenyewe unaona jana japo tu baada ya goli la pili kuingia la Azam kidogo kuna hata mashabiki kidogo wakatulia.
Kwamba pressure ilikuwa kubwa.
Lakini of course, lakini alirudisha ile imani, akaweka mbinu fresh, yule ni master. Mbinu zikakaa fresh na hatimaye tumepata ushindi.
Kuna hizi mechi tatu zimekuwa zina pressure sana hizi. Mechi na EF, mkaja mechi na Geita, mkaja mechi ya jana. Yaani mechi inaisha lakini yaani nasema nini? Shetani katoka, mganga hoi.
Mganga hoi.
Hii inatokana na nini?
Hapana bwana, hizo ni mbinu za kimpira tu. Kwenye mpira
Wakati Getu hapa anasema hasa huyu jana kanywa dawa mmetuambia hapa.
ni kawaida.
Getu mvuta mic.
Kawaida hiyo.
Eh? Watu wa Yanga line line. Abogasti au Meja naomba tusaidie hapa. Huyu dada Eh?
Line watu wa Yanga? Kweli au unatania?
Tunamwona Getu anashindwa hata kusogeza nani. Getu nasema hasa mechi ya jana ilikuwa nzito.
Sana. Yaani hamna mechi ambayo ilikuwa ngumu kama ya jana.
Ugumu ulikuwa wapi kwa namba ulikuwa unatazama?
Yaani kila timu jana ilikuwa vizuri. Yaani performance zao zilikuwa zinaendana. Kwa Azam walikuja kama wamekuja kukamia. Sasa ndio maana mechi ilikuwa ngumu sana.
Kwa nini mnaamini Azam wamekamia?
Siku zote Azam wanacheza, yani siku zote Azam wanacheza na sisi kwa kukamia. Kama uamini, angalia mechi ya Simba na Azam.
Simba si amekandwa Simba sikakandwa mfululizo hapa na Azam.
Mchezaji wao. Nisikilize. Yaani Azam wanapocheza na sisi tofauti wanapocheza na timu zingine. Si umenielewa? Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa mechi ambayo ni ya kukamiana na kila timu iliingia na performance nzuri sana. Yaani namsifu mchezaji wa Azam yule mmoja anaitwa nani?
Jibril Sila.
Huyo huyo. Yaani yule alikuwa akishika mpira, mimi mpaka pressure inanipanda, nasema Huyu leo kazi tunayo.
Ulikuwa unaagiza dawa tu. Diklopa nyingine.
Yaani mpaka nikamuonea huruma sasa Lomalisa. Yaani jana anapambana mpaka nikasema leo yes tumekutana sasa. Kama huyu nani Sila huyu? Azam amemkuta kweli kweli. Maana akishika mpira tu, yani pressure juu.
Shughuli ilikuwa inakuwa nzito.
Na ndo alikuwa na madhara sana katika mechi ya jana.
Okay. Bana huyo ni Getu. Kwa kumaliza hapa kutoka Yanga on Fire, kabla kuangalia African Football League. Nani hapa atoe ahadi kwa Watanzania? Kwa nini mnakuwa mabingwa msimu huu tena?
Ngoja nimpe ahadi huyo.
Nipe neno.
Ibra, kwanza mimi nataka niseme kitu kimoja. Nataka niweze kutumia hichi kipaza sauti kuweza kuwaomba tena wanachama wapenzi wa Young Africans waweze kufika kwa wingi katika mchezo wetu wa tarehe 27 mwezi wa 10.
Mechi na Singida.
Mechi na Singida tunaomba sana kwa sababu shabiki ni mchezaji.
Mechi ya pressure nyingine inakuja.
Hakuna mechi hapo.
Huu mwezi mtanyooka.
Hapo hamna mechi hapo.
Sisi tunataka tuambie shabiki, sikiliza Ibra, shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani.
Shauri lenu.
Hapo mechi hamna.
Tunaomba sana na sisi kama tawi la Young on Fire.
Hiyo na Singida.
Jana tulifanya surprise nyingi Getu.
Mbona nimemtaja Singida mnaanza na nini?
Hakuna mechi Singida bwana.
Unasikia Ibra?
Hamna mechi vipi?
Sisi kama tawi la Young on Fire jana tulifanya surprise kubwa sana. Tulipiga fireworks, tuliingia na smoke color na tunawaambia, tunawaita mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, Tarehe 27 ya mwezi wa 10 tunakutana tena pale pale machinjioni Lupaso, twende tukaipe support timu yetu. Yaani tumeandaa surprise nyingi sana kama ambavyo jana tumelifanya balaa. Yaani sisi hatukusubiri goli, tulikuwa tuna vibe mwanzo mwisho.
Singida anakula 4 tu.
Yaani Singida hatutamfunga, atanyanyasika, atateseka, anaenda kukutana na nini?
Na kipigo cha mbokoko unakijua wewe?
Anaenda kukutana na nini? Hukumu ya Kipilato.
Eh bana, tutarejea hapa African Football League. Simba leo wanacheza. Hawa ni Yanga wametamba. Isa Mnyungu amelowa na mvua, ameshindwa kufika.
Kipenga.